Yes, karibu mwanamichezo. Ni kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akifunguka makubwa kuelekea kwa sakata ambalo linamhusisha nyota wao wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone, kwamba taarifa zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba ana mpango wa kumtoa Luis Jose Miquissone kwenda KMC kwa mkopo. Ahmed Ally amesema, naona ameanza kuogopa baada ya kuona anauwasha moto uwanjani, ameanza kununua wachambuzi wavumisha habari kuwa mchezaji wetu Miquissone anatolewa kwa mkopo kwenda KMC. Watu wakisema ninyi hamna akili, hata kuwa amekosea, bali anawasifia sababu ndo desturi yenu kujitoa ufahamu. Hivi KMC inaweza kumiliki mchezaji kama Luis Miquissone? Mnatia aibu na mnachekesha. Hata KMC, hata nyie vyura hamwezi kumiliki mchezaji kama Luis Miquissone. Mtaishia kuwatamani wachezaji wetu sababu mnaamini wanajua sana kuliko wenu. Sio mpaka kila siku muonekane hamnazo nyie manyumbu, amesema Ahmed Ally kuhusu sakata la Luis Jose Miquissone kwa taarifa zinazoeleza kwamba anatolewa kwa mkopo kwenda KMC ili aweze kwenda kurejesha kiwango chake na ubora wake ambao alikuwa nao wakati yuko na Simba ya msimu wa 2020 before hajaenda kujiunga na Al Ahly ya Misri. Baada ya hapo amerudi akiwa kibonge na leo hii anajaribu kupunguza mafuta mwilini ili aweze kurejea kwenye kiwango chake cha kawaida. Sasa kuna watu walisema Miquissone yupo kwenye mipango ya kutolewa kwenda KMC kwa mkopo ili akanolewe na kocha mwalimu ambaye ana uwezo mzuri. KMC ni timu nzuri ambayo inaweza ikampa nafasi na muda wa kutosha kwa Luis Miquissone kucheza na kuweza kurejesha kiwango chake na ukali na makali yake kwa haraka iwezekanavyo. Sasa hapa ni Ahmed Ally amefunguka na amekemea kabisa na kusema hiyo haiwezekani. KMC hawana uwezo wa kumiliki mchezaji kama Luis Miquissone. Lakini sio KMC tu, amesema hata Young Africa hawawezi kumiliki mchezaji kama Jose Luis Miquissone, kwa maana anawashutumu wao ndio wamenunua wachambuzi wavumisha habari za kuwa Miquissone yupo kwenye mipango ya kutolewa kwa mkopo kwenda KMC. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.